Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia ndani ya chaneli hii, uweze kusubscribe ndani ya chaneli hii, uweze kulike na kucomment ndani ya chaneli hii, au kwa lugha ya Kifaransa uweze kusabone. Karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo duniani kote, lakini kwa sasa bado tunajikita pale nchini Kongo. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo. Kabla ya yote tunawaambia kwanza habari kwa ufupi, ambapo Goma masasi imeweza kusikika pale kabisa mjini pande za Masto pale ambapo umeweza kuonekana kikundi cha watu ambao walikuwa na silaha kuweza kupiga kwenye masto na kuweza kupora mali, lakini pia isitoshe raia maeneo yale wameweza kuprofitia vurugu hizo na wameweza kubomoa pia masto pale pale na kuweza kuiba mali. Tutakuja kurejea hii habari, lakini pia tunarudi kwanza kwenye uwanja wa vita tuone hali inavyoendelea baada ya M23 kutangaza ya kwamba hawataki mapigano, hawataki mapigano, lakini huku maeneo zao zote hawataki kuachia. Basi serikali inazidi kuwashambulia, serikali inazidi kuwashambulia pale Minova. Minova kwa sasa kabisa inavyosadikika ya kwamba M23 wameweza kupigwa na kurudishwa nyuma samani na FARDC na wazalendo kuweza kudhibiti Minova yote kwa uzima. Lakini kuna watu wanatangaza kwamba kuna kamji fulani kanaitwa Kalehe. Pale Kalehe kwamba wanatangaza vita inapigwa pale. Pale hamna vita pale Kalehe, bali vita kabisa iko sasa hivi Minova, na FARDC imeweza kudhibiti tena mji wa Minova. Kama tunavyozidi kufuatilia tutajua kabisa kwamba je, wamedhibiti kabisa FARDC au kuna bado vijiji bado hawajadhibiti. Tutakuja tena tutarejea kuja kuambia habari kamili kuhusu mji wa Minova kwamba je, FARDC ndo wamedhibiti kabisa au wanadhibiti mahali sehemu mbalimbali kama ilivyokuwa Goma. Sake bado panadhibitiwa na M23, hawataki kuachia maeneo japokuwa walisema kwamba wameacha vita, lakini wanajeshi wa Colonel Nangaa ndio wanaoonekana kwamba wameachia ngazi hiyo, lakini M kabisa 23 hawajatoka maeneo yao. M23 hawajatoka maeneo yao, lakini Colonel Nangaa ambao wanajiita sijui Alliance Fleuve Congo ambao wana wanajeshi pale, hao ndio waliotoka. Tukumbuke nilisha kuambia kwenye taarifa zangu kwamba kati ya M23 pamoja na wanajeshi wa Nangaa kwamba hakuna maelewano kabisa. Kuna kipindi walisha korogana na ikaja kuonekana kwamba Colonel Nangaa haelewani na wale wengine M23, na ndio maana yeye kabisa ameweza kutangaza kwamba haiko tena, hatapigana tena. Tutakuja tena kufuatilia habari hiyo samani, tutakuja kufuatilia hiyo habari tujue kiundani ikoje, na mpaka sasa ameweza kuondoa wanajeshi wake. Alliance Fleuve Congo imeweza kutoka maeneo yale Goma, lakini ambao wamebaki ni M23 kabisa ambao walitangulia. Kumbuka kikundi hiki cha Alliance Fleuve Congo kimeanzishwa tu baada ya utawala wa Felix Antoine Tshisekedi, na huyu Colonel Nangaa alikuwaga ni mkuu kwenye serikali ya Kabila. Baada ya ule uongozi kutoka, basi ameweza kuamua na kuingia kwenye upinzani mkubwa sana na kwenda kuunga au kutengeneza kikundi ambacho kinaitwa Alliance Fleuve Congo. Hao wamejitoa kabisa, hawapo kwenye uwanja wa vita, na mpaka sasa wao wanasema kama tumetoka hivyo haijamaanisha kwamba hatuna nguvu na haijamaanisha kwamba hatuwezi tukapigana, tunajua tunachokifanya. Lakini turejee kwenye habari zetu kabisa pale mji wa Goma, masasi imeweza kuonekana kwenye store mbalimbali za chakula, waskari au kikundi cha watu ambao wana silaha. Haijajulikana kwamba hicho kikundi ni kikundi cha kikundi gani, kwa sababu M23 wanasema kwamba sisi hatupori, lakini watu wa Goma wanashuhudia, wanasema kwamba hicho ni kikosi kabisa cha M23, wanapora mali ya mwisho mwisho. Na kumbuka wanasema kwamba walipora mali mingi sana wakiwa wanapeleka Rwanda. M23 wamepora vitu vingi sana wakapeleka maporini, wengine wamepeleka Rwanda. Lakini baadhi ya hapo tukumbuke kwamba Goma kwa sasa 100% ni 99 ya jeshi la Kongo FARDC pamoja na wazalendo ndio wanaodhibiti kwa sasa mji wa Goma. Kwa hii pointi au senti hii moja imebaki ni ya M23 ambayo kwenye mtaa mdogo, kwa sababu mpaka mnavyoona Wanajeshi wanazidi kuama kutoka pale, lakini pia raia wa pale wameweza kuprofita. Unajua yale maeneo kuna njaa kwa sasa, kuna njaa, hali ni mbaya sana pale Goma. Kwa hiyo raia wenyewe wakawa wamesikia hiyo milio ya masasi, wengi wakaenda kwenye maeneo ya store kama mlivyoona, niliweza kuwawekea hiyo video.
Hey, uko wapi?
Yeah, kama mlivyoona hiyo video ni ya kwamba raia nao wameweza kujipatia chakula kwa njia ya uporaji pale Goma. Kwa hiyo kila mtu, unajua vita inapokuwa au kama kuna matatizo, kuna watu wanafaidika, wengine hawafaidiki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Goma sasa hivi ina 90%. Hebu tuchukue ushahidi kwa huyu jamaa ni M23 ambaye alikuwa anaenda na anarekodi Goma na alikuwa anashuhudia. Hebu tumfuate kuhusu habari za Goma.
We are in Goma, and as you have been saying, hearing that some of the government officials, Tshisekedi government officials, saying that Goma is controlled 90% by Wazalendo and their allies. I want to assure you that Goma is safe. You can see everywhere that we are passing through the city.
Naam, nafikiri hapo kuna kitu fulani umeelewa. Huyu ni askari wa M23. Huyu kawaida yake huwa anarekodi Masisi, anarekodi maeneo mbalimbali, anarusha kwenye mitandao yake. Kwa hiyo tumeweza kumnukuu na ameweza kushuhudia kitu kama hicho. Maanake huo ni ukweli. Watu wengi wanaubishi sana. Oh, Goma M23 wangali nini na nini, watu wanaubishi. Kwa hiyo sisi kama Muteba TV kwenye uchambuzi huu tutakuonesha kila habari na kila ukweli ambao utakaoendelea. Rwanda, Gisenyi bado bendera za Kongo zinapepea pale baada ya wale maskari wa FARDC pamoja na wazalendo walivyokamata maeneo yale, na kwa sasa wako maeneo mpaka Rubavu tunavyojua, lakini watu wengi wanasema kwamba tayari wameshatoka, lakini sisi kama Muteba TV hatujapata habari hiyo kabisa, bali habari ambapo tungali tunapigilia msumari ni kwamba FARDC wakingaliki Gisenyi. Kwa hiyo watu wengine wanasema kwamba tayari wameshatoka. Kama channel ya Muteba TV hatujapata taarifa hiyo, na tukipata habari kwa uhakika tutakuja kuambia. Lakini huyu msemaji wa Alliance Fleuve Congo anakaa Canada ameongea maneno yafuatayo.
Bonjour les amis. Naye lisusu mpona likambo oyo ya cessez-le-feu na biso. Cela ne veut pas dire que tozali na makasi te. Cessez-le-feu na biso elingi koloba te ke on a peur, toza na makasi te et nous nous sommes limités ke na Nord Kivu te, ce n'est pas ça.
Unasikia mambo anayozungumza. Huyu ndiye aliyekuwa anasimama kwenye mitandao ya kijamii, anasimama anasema sisi tutapiga mpaka Kinshasa. Huyu ndo alijifanya yeye ndiye mtetezi sasa, ndiye mwongeaji, afa anajikalia zake Canada, anakuwa anaongea sasa, anasema sisi tutapiga, tutaenda mpaka Kinshasa. Leo anageuza msemo. Tupo kwenye uchambuzi hapa. Leo anageuza msemo, anasema kwamba sisi kuacha vile vita, msifikiri tunakosa nguvu. Kwenye uchambuzi hapa kwenye channel ya Muteba TV tutakuonyesha kila kitu. Huyu ndiye aliyekuwa anasimama anahamasisha TikTok yote inawaka moto, anakuwa anaambia watu FARDC hakuna chochote kile. Lakini kama kwenye uchambuzi wa channel ya Muteba TV tunachambua watu wote ambao walikuwa wanasimama wanakejeli serikali, lakini kwa sasa tunakuja kuona kama huyu anavyokuwa anazungumza sisi kuacha vita hatujakosa nguvu. Hivi unaacha vita kwa sababu gani? Kama wewe unajieneza na uko vizuri, kama uko sawa na uko salama, haupaswi kuacha vita. Maana yake hiyo ndio tunataka tuambie kwamba tunawahakikishia kwamba mapigano yamesitishwa.
Ghafla mpaka sasa tunafanya uchunguzi wa kujua ya kwamba kwa nini isitishwe. Hawa walikuwa na habari ya kwamba watoke hapa waende Kinshasa wapige wapindue Tshisekedi, wanaacha vita, wangali kwenye mkoa umoja na hawakuidhibiti wote. Sababu tunavyoangalia Butembo bado inadhibitiwa, maeneo mengi sana yanadhibitiwa na serikali. Kwa hiyo hapa uchambuzi wetu na taarifa zetu za habari katika siku hizi tunazidi kukusanya habari, kwa sababu ukiona vita imeisha, hatutakuja kutangaza leo M23 walipigana hivi, no. Sasa hivi tuko kwenye uchambuzi, na kama mfuatiliaji wa channel la Muteba TV, sasa hivi tuko kwenye uchambuzi, vita ilipitaje na kwa sasa ikoje na inaelekea wapi? Ndipo tunapokuwa na habari zetu katika siku ya leo. Hatutakwambia wamepiga masasi, hatutakwambia walikamata Sake, hatutakwambia walikamata Minova, no. Sasa hivi tuko kwenye uchambuzi, vita ilitembeaje na ikoje kwa sasa na kipi kinachoendelea. Kwa hiyo mtazamaji wa channel ya Muteba TV, endelea kufuatilia channel hii. Hapa kuna habari nyingi sana. Kuna ma interview mbalimbali, kuna vitu vinavyogusa mioyo ya watu. Tunakuwa tunafanya ma interview, sio tu habari za vita, bali tuna habari nyingi sana. Tulikuwa bado tumejikita kwenye habari za vita kwa sababu ndio iliyokuwa chanzo, ni watu walikuwa wanahitaji kujua kinachoendelea. Kwa vile vita imepungua, tutazidi kuchanga vipindi. Kwa hiyo kama mmetusapoti kabisa na mmetusapoti, hongereni sana wana Muteba TV kwa like zenu, pia hata kwa maoni yenu, hata kwa subscribers, kwa kweli mmetusapoti sana. Na kila kazi itakayokuwa inapanda hapa hewani, tunaomba muwe mnatusapoti hivyo hivyo, kwa sababu yote ni uchunguzi. Tuna habari leo za Kongo, tutakuwa na habari za Marekani. Kwa hiyo muendelee kutusapoti kwenye habari hiyo kwenye channel ya Muteba TV. Hebu ngoja tuhite tena hii video muweze kuona jinsi au kile kikundi cha M23 kilivyokuwa kinapiga masasi na kuingia kwenye mastore. Karibu sana.